Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye, au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Majina yangu naitwa Irene Nasoro, ni mtoto wa madhabahu ya Uzima na Amani. Jumamosi nikashindwa kwenda kazini, nikalala. Nilipofika saa 10 nikasema sifungui, kwani si nimejiajiri mwenyewe, acha niende zangu nyumbani. Nikaondoka nikaenda nyumbani. Jumapili ni ibada, nikaja ibadani, sifunguagi biashara Jumapili. Jumatatu nakuja kufungua, yani kuna harufu, yani kama vile niliacha maji ya maharage kule ndani. Nikasema hichi ni nini? Nikafungua nikaendelea. Jumatatu hiyo jioni narudi nyumbani nikalala. Kuamkia Jumanne nikaamka shingo. Nikasema hii shingo tena ni nini? Kampigia rafiki yangu mmoja simu, nikamwambia sasa nimelala lakini naumwa shingo. Kaniambia utakuwa umelala vibaya. Nikamwambia hapana. Siku zote nalalaga sijai kuumwa shingo design hii. Nikakaa. Jumatano, siwezi, yani Jumanne kuamkia Jumatano sijafunga jicho. Yaani nafanya kushikilia shingo hivi. Nikachukua shuka nikasokotea kwenye shingo, lakini shingo bado inaniuma. Nikaja hiyo Jumanne kwanza nilipokuja kanisani nikamwomba dada mmoja namba mtumishi Filipo. Ile namba ikakosea namba hii moja, nikaa sijampata mchungaji. Nikasema hichi ni nini? Nikakasa nimpigie baba, hapana. Mama katibu naye akashindwa kunitumia ile namba. Sasa nilipofika hapa madhabahuni, kwanza nikiwa nakuja hivi, nikasema hapana, mbona ninaye baba? Nikachukua namba. Huwa sipendi kumpigiaga kuhani, naona kama vile namsumbua, na wakati tuna mtu wa kunani tunamsumbuaga, naona kama namsumbua babangu. Nikasema hapana, acha nimpigie baba leo. Nikampigia. Uzuri baba saa hiyo akapokea simu. Nikamshirikisha hilo jambo. Nilipomshirikisha akaniambia sawa mwanangu, nitakuombea baadaye, maana baba alikuwa siku anaingia kongamano hapa. Nikaja. Sasa kwa sababu naumwa, baba alivyoniambia nitakuombea, nikabeba maji yangu nikaja nayo hapa. Sasa kila ninapomsogelea baba sioni akiniita. Baadaye nikasema acha nirudi na maji yangu. Baadaye nikamshirikisha mama mchungaji. Mama mchungaji akaniambia sawa. Basi baadaye nikakaa ile Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nikaonana na baba ofisini. Baba akanipa maji. Alivyonipa maji nikaenda kudekia kule saluni, ile harufu yote ikakata. Sasa majirani wakaanza kuniambia, wewe, maana nilikuwa nikifungua biashara yangu zile frame zote za huku lazima zifungwe, ile harufu inayotoka kule maana inaingia kwao. Lakini nilipodekia yale maji, ile harufu sikuiona tena. Na
Weka makofi ya nguvu kwa utukufu wa Yesu.
Amen.
Haleluya. Hebu simama pigie Yesu makofi na vigelegele. Bado vijana tumelala. Hebu simama pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mimi kwa majina yangu naitwa Godlove Aminiel Mbise, Namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mkuu katika maisha yangu. Kwa kifupi tu, kwa sababu ni historia ndefu kidogo, lakini kwa kifupi nataka nitoe ushuhuda kwa kifupi sana. Mwezi wa 5 nakumbuka kwamba nilikuwa niko nyumbani, na baada nikiwa niko nyumbani huku bado napilika pilika za kazi yangu. Tangu mwaka jana nilikuwa kwenye mapito kidogo.
Ndio.
Sasa nilipokuwa kwenye mapito tangu mwaka jana, kuna chombo ambacho kilikuwa, kuna bwana mmoja alikuwa amenunua bajaji.
Ndio.
Lakini ile bajaji baada ya kuinunua ile bajaji akaletea mimi nikiwa kama fundi ili nimtengenezee.
Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya mwenzangu akawa amefungua breki zote. Sasa nimeshamaliza kutengeneza kile chombo, akaniambia kutest hicho chombo.
Ndio.
Baada ya kuchukua kile chombo sasa na kukiwasha na kufanya test, akaniambia kuweka reverse. Kuweka reverse, reverse ilivyoingia, kujaribu kuondoka kanyaga breki hamna. Mungu ni mkuu kwa sababu nilikuwa niende nikafie barabara, yani ingetoka ikanyoosha sehemu kuna kivuko, ilikuwa nifu, lakini Mungu alivyo ajabu ikaenda katumbukia kwenye mtaro, nikatoka nikiwa salama.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya utukufu.
Basi nikapambana nacho nikakitengeneza, nikamaliza, nikamkabidhi mwenyewe. Lakini yule mwenyewe baada ya kuondoka akawa ameomba dereva. Yule dereva akawa ampelekee hesabu, akanirudishia kile chombo, akaniambia naomba nitafutie dereva. Nikamtafutia dereva, yule dereva na yeye akasumbua alete hesabu, ikafika mpaka mahakamani. Sasa baada ya kufika mahakamani kile chombo karudishwa tena kwangu, akaniambia hiki chombo mimi sikitaki, kama ni milioni uza, milioni 2 uza, ndio utakayojua. Lakini nikakaa na kile chombo, tafuta mteja hapatikani. Kile chombo ni kibovu. Nikapambana na kile chombo nikakitengeneza, tayari kikawa kiko salama, ni kizima, lakini hamna dereva. Nikamwambia Mungu, sasa hiki chombo naenda kukitengeneza, nimeshakitengeneza kimekamilika.
Ndio.
Je, sasa kiko hapa kinafanya nini? Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie unipe dereva. Na huyo dereva utakaonipa, hesabu ya kwanza nitaipeleka madhabahuni. Nilipofika nyumbani nikamwambia Mungu, nikaongezea zaidi.
Kwa ukaongezea zaidi.
Nikamwambia Mungu, nimefika hapa nyumbani, haya maji naenda kuyatumia, naomba yakapate kunifungua, yakapate kwenda kunisaidia, na yakapate kwenda kuniinua tena, kwa sababu kazi ilikuwa imekufa, hamna kazi. Kaambia Mungu, haya maji nakunywa, haya maji napoenda pale kazini, na kazi zikapate kunifuata. Bwana Yesu atusaidie sana.
Weka makofi, weka makofi.
Basi nilipofika pale kazini kweli nikaletewa kazi, yaani kazi ilikuja mpaka mwenyewe nikashangaa, imekuwaje tena?
Kwa baada ya kutumia maji kazi ikaja.
Kazi ikaja.
Wewe chapa makofi na vigelegele.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa nilipokuja ibada mara ya pili, nikakaa nikatafakari, nikasema hapana, hebu ngoja niendelee kukusanya ushuhuda ili uweze kuwa mnono kidogo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Basi tukakaa Jumapili iliyofuata ya tatu, mtumishi kabla hajasimama asubuhi nikiwa nyumbani, nilikuwa nasikiliza, napendaga sana kusikiliza, wakawa wanaongea habari ya Musa, kwamba Musa na mwenzake, Musa alipangiwa kwamba wao kufika kumkuta mbona ndio hilo hilo linaendelea. Nikasema labda huyu mtumishi labda atakuwa amesikiliza kwenye redio, akasema lakini hapana. Nikatulia, nikamwambia Mungu, wewe ndio unayojua. Yaani ni kichwa tu kinapasua. Sasa nikakaa wiki ya kwanza, wiki ya pili. Mimi ndio niko nao hospitali, tunaenda nao, anapima mtoto hakuna ugonjwa. Tunaenda huku, natoa hospitali tunapeleka hii, natoa hii tunapeleka hii. Lakini Mungu alivyokuwa ajabu. Siku hiyo kikalipuka tu nikiwa hapo tena niko kazini. Kaambia mama, hebu ngoja mtoto mimi niondoke naye. Akanipatia na mama yake. Tukamchukua yule mtoto tukamleta hapa. Yaani cha ajabu, tulipotoka hapa nilichukua namba mama mchungaji tukampeleka hospitali ya masista. Tulipofika pale akahudumiwa, kuchekiwa hamna chochote. Basi tulikuwa tumechukua maji hapa, yule mtoto akanyweshwa yale maji. Baada ya kunyweshwa yale maji, kwa muda si mrefu Mungu akamfungua na hata sasa hivi ni mzima.